Okay, mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu katika sehemu pekee hapa unaweza ukapata habari mbalimbali, hususan habari za michezo ambazo zinatembelea muda na wakati wowote kupitia hapa pa Mandai TV Online. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Baba mzazi wa kiungo wa Azam Salum Abubakar Sure Boy, Mzee Abubakari Salum ameweka wazi kuwa mtoto wake yuko mbioni kumalizana na mabosi wa Yanga baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuvunja mkataba wa mchezaji huyo na Azam kutokana na mgogoro uliokuwepo. Kiungo huyo ni miongoni mwa wachezaji wachache wa Azam waliosimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Wengine ni Agrey Morris na Mudathir Yahya Abbas. Sasa hii taarifa ni mimi baada ya kusikiliza au kutazama Sport Extra mazungumzo yake, nikaamua pia ni kujuze kwa kina. Mzee Abubakar amesema hivi, mtoto wake amebakisha asilimia chache za kujiunga na Yanga baada ya kufikisha makubaliano kwenye mambo mengi ya msingi, huku akienda mbali akisema tayari mkataba wake na Azam umeshavunjwa na TFF. Namnukuu, nilianza kusikia kwenye vyombo vya habari, lakini tayari kijana mwenyewe ananieleza kila kitu juu ya Yanga. Tayari wameshakubaliana vitu vingi na mabosi wa Yanga kwa ajili ya kusaini mkataba baada ya TFF kuvunja mkataba wake na Azam kutokana na mgogoro wao wa muda mrefu. Nadhani kwa sasa watakuwa wamebakisha mambo machache ya kimasai kabla ya kumalizana kabisa. Suala la yeye kwenda kwenye timu ambayo nilicheza kwangu ni jambo zuri, japokuwa sikutaka iwe hivyo, ila kutokana na matatizo yake na Azam imekuwa ni jambo kubwa. Naendelea kumnukuu, Yanga kuna wachezaji wengi wazuri. Swala la yeye kucheza itategemeana na mwalimu atatumia mfumo gani, ila naamini atacheza tu, alisema babake Sure Boy. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike, nimeamua kusogezea hizo taarifa kutokana na kwamba muda mrefu sana hatujamuona Sure Boy akicheza ama akiendelea kuitumikia timu yake kwa juhudi na nidhamu ya hali ya juu, licha ya kuwa na utovu wa nidhamu na kusimamishwa kwa kipindi kidogo. Hapa nikimzungumza Agrey Morris pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike, nikwambie tu sina cha ziada mpaka wakati mwingine.